Nyavu zenu. Itakuwa serikali sio wanyang'anya samaki wenu. Itakuwa serikali sio choma nyavu zenu. Itakuwa serikali itakayolinda haki zenu. Pamba analipa bei nzuri na analipa mkono kwa mkono, nipe nikupe, sawa sawa. Na hii habari ya kufilisi wafugaji ambayo imefanyika Meatu, imefanyika Maswa, Bariadi na sehemu nyingine za Usukumani, watu wananyang'anywa mifugo yao, inapigwa mnada. Serikali yangu itaikomesha. Haiwezi ikawa serikali ya wanyang'anyi. Mnanipata? Serikali yangu itashughulika na TRA. TRA ndio inayoua uchumi. TRA ndio inayofanya wafanyabiashara wetu wafilisike, ndio inayofunga viwanda vyetu. Sasa tutatengeneza utaratibu wa kodi utakaoweka haki ya mlipa kodi mbele. Maana yake ni kwamba awe mfanyabiashara au mwenye kiwanda hatapigwa kodi ambayo itamletea hasara. Kodi inatakiwa imwezeshe mfanyabiashara au mwenye kiwanda au yeyote yule anayelipa kodi astawi, sio awe fukara. A taxpayers Bill of Rights. Haki ya mlipa kodi, haki ya mlipa kodi, huo ndio utakuwa msingi wa mfumo wetu wa kodi. Sawa sawa. Tunataka kila mtu alipe kodi itakayomwezesha kustawi, sio itakayomtia ufukara. Sawa sawa. Ukiweka mfumo wa aina hiyo wa kodi, wenye viwanda watawekeza kwenye viwanda, wenye maduka watawekeza kwenye maduka makubwa zaidi. Kutakuwa na ajira kwa sababu shughuli za kiuchumi zitakuwa nyingi zaidi. Vijana wetu ambao leo hawana ajira, walimu wetu wanahangaika ovyo, watapata ajira. Itakuwa ni ajira ambayo inatokana na uchumi huru, uchumi ambao unakuwa. Sawa sawa. Sawa ndugu zangu, serikali yangu itawaangalia maaskari hawa. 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 Hawa maafande hawa mara nyingi sana wana hasira na wananchi. Mara nyingi sana wana hasira na sisi, sio? Unajua nini? Unajua ni kwa nini? Wewe muone na nyota zake. Hajaongezewa mshahara miaka 5. Wewe muone amebeba mabunduki anakutisha. Amebeba mabomu anakutisha. Hajaongeza mshahara miaka 5. Wakati sheria ya Tanzania inasema uongezewe mshahara kila mwaka ili kuendana na uhali wa maisha. Serikali hii itakuwa serikali itakayoangalia maslahi ya maaskari nyie, na mwache kutunyanyasa. Serikali yangu itaangalia maslahi ya manesi na madaktari wetu. Itaangalia maslahi ya walimu wetu katika utumishi wa umma wa nchi hii. Punda wa mizigo wa utumishi wa umma wa Tanzania ni mwalimu. Ni mwalimu. Iwe jua iwe mvua, mwalimu ndio mwenye hali mbaya zaidi. Ikifika wakati wa uchaguzi kama huu, hawa ambao wamepigwa miaka 5 wanaambiwa haya, mkapitishe CCM ishinde. Wanapofanywa wasimamizi wa uchaguzi. Walimu wa nchi hii, uchaguzi huu unawahusu, msitende isivyo haki, mkasimamie uchaguzi kwa haki. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Sasa twende kwenye matibabu. Leo hii ndugu zangu, leo hii usipokuwa na bima ya afya hutibiwi. Usipokuwa na hela hutibiwi. Ukiwa maskini utakufa bure. Nasema uongo? Hospitali wanasema wanajenga Unaambiwa kanunue. Sasa ndugu zangu, kwenye afya, mimi nimekaa hospitali karibu miaka 3 nikitibiwa haya mambo ya watu wasiojulikana wanaoitwa. Nchi zote zilizoendelea zimeweka utaratibu, kila mwananchi, kila mkazi yuko kwenye bima ya afya. Mnanipata? Uwe machinga, uwe huna ajira, uwe babu, uwe bibi, uwe mfanyakazi, kila mmoja yuko kwenye bima ya afya. Na kwa sababu kila mmoja yuko kwenye bima ya afya, gharama za hiyo bima zinakuwa ndogo. Leo hii ukiwa na miaka 60 ukitaka bima wanakuambia leta 1,900,000 ndio upate. Na ukilipa 1,900,000 ukaumwa kansa au figo au ini au nini, magonjwa ya uzee, hutibiwi na hiyo bima. Bima ya afya ambayo tutaileta sisi itakuwa ya kila mtu na itatibu kila mtu anayehitaji kutibiwa. Itakuwa ni universal health care. Universal health care, kutunza afya ya kila mtu. Sawa sawa jamani, mnanielewa? Sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Sasa ili tuyafanye, lazima tushinde uchaguzi huu. Ili tuyafanye yote haya, lazima tupate kura za wananchi wa Mwanza. Ili tuyafanye yote haya, lazima mchague wabunge wa Chadema ambao wamesimamishwa hapa. Sawa sawa. Lazima mchague madiwani wa Chadema. Lazima mchague rais wa Chadema. Sawa sawa. Sasa nawaombeni sana mchague hawa watu ambao wamejitokeza mbele yenu kugombea tiketi, kugombea uchaguzi huu kwa hili agano na Watanzania. Sawa sawa. Mnanielewa jamani? Sawa sawa. Sasa naomba basi nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Nimemsikia rais leo akiwa nyumbani kwetu Ikungi. Nimemsikia akisema kwamba atanipa kakazi kadogo. Naomba mpelekeeni salamu, mwambieni hivyo vikazi vidogo vidogo anawapa watu wanaowaokota majalalani. Anawapa watu wanaowaokota majalalani na wanajijua, sawa? Na mwambieni vile hivi, kwa vile ananipenda kama alivyosema leo Ikungi, basi atuambie hivi ni nani huyo aliyenipiga risasi 16? Nilipigwa risasi 16 baada ya rais kusema kwenye televisheni kwamba wanaompinga kwenye mambo yake ya madini hawastahili kuishi. Aseme alikuwa anamlenga nani aliposema kwamba wanaompinga hawastahili kuishi, nikapigwa risasi 16 masaa mawili baadaye. Na muulizeni kama kweli ananipenda, ilikuwaje akaninyima hela ya kutibiwa? Kwa sababu Ndugai, Spika Ndugai amesema kwa maandishi aliyoniandikia nikiwa nimelazwa Ulaya, alisema kwamba hatuwezi tukakulipia matibabu kwa sababu rais hajaidhinisha pesa za matibabu yako. Huyu anayejifanya ananipenda ilikuwaje akaninyima matibabu? Sawa sawa. Na mwambieni atakuwa rais wa kwanza kuondoka madarakani baada ya kutumikia kipindi.